Si patron ama benefactor. Mungu pia ni rafiki, ni mapenzi pia ya kirafiki, mapenzi ya kirafiki. Nasoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 23. Yasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Hiyo ni test. Kama utampenda Yesu utalishika. Yaani ukimpenda huyu Yesu, hii ni kitu ambayo tu itafanyika. Si tulishaongea hii kwa mahubiri fulani. Yaani kama unampenda mume wako, si utasikia tu, utataka kusikia zile vitu anataka kusema, sivyo? Na baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yaani mimi na baba yangu tutakuja kwa huyo huyo mtu ambaye ananipenda mimi, na tutaishi hapo, tutaishi kwa hiyo roho ya huyo mtu. Na yule mtu si ati atakuwa kule, ni kitu ambacho unaambiwa tu ili usikie, ni kitu ambacho utafanya nini? Utajua. Mungu Baba Mwenyezi akija kwako aishi katika roho yako, hakika nakwambia utajua. Na mapenzi ya huyu Mungu Baba, ukifeel not only be happy but you will be on your knees. Sababu Mungu Mwenyezi akija kwako, anakuja kwako kama Mungu Mwenyezi, hakuji kwako kama, waelewa, mtu wa kawaida. Anakuja kwako na uungu wake na vipawa vyake vyote na utakatifu wake wote. Anakuja na anaishi katika hiyo roho ya mwenye dhambi. Yeye na mwana wake wanakuja wanaishi hapo. Na unapojua ameishi hapo, utakuwa hapa magotini ukisema, Mungu nakushukuru, Mungu nakushukuru, nakushukuru kwa mapenzi yako, na nakuomba Baba usiniwache, kwa sababu unaponiwacha ninajua kwamba mambo yanakuwa magumu zaidi. Naomba Mungu usiniwache hata wakati napoteza matumaini. Naomba Baba uje unikumbushe kwamba wewe ni baba yangu, unikumbushe kwamba uko na mimi. Na nakwambia hakuna yeyote, Mungu hatakubali mwenye dhambi mmoja awe kule jehanamu, mmoja. Hatakubali mwenye dhambi mmoja awe kule jehanamu akisema nilikuitisha huruma ye Mungu wangu na ukanikataa.